Kuna huyo usipompenda na wewe kata yako umepoteza. Kule tunahangaika sana.
Huo ni kweli kabisa.
Hii si ukweli? Sasa hata kama ungefanya kila kitu kwenye kata yako watu hawahesabu. Na wengine wanataka kumpigia Sillo simu kwa sababu ya ase utuone. Unataka kusema mwananchi wa kata ya Lagaya kama anataka kumwambia Sabina nataka nikuone. Hivi miaka 5 mwananchi hamna aliyeniona kweli? Hivi hamna miaka 5 aliyemuona Sillo kweli? Sasa tumewapima wananchi walikuwa wanataka tuwasaidie kwenye shughuli za maendeleo. Tumchague mbunge ili atusaidie kwenye maendeleo yetu ili chama kiwe salama. Haiwezekani ukampeleka ng'ombe mnadani, ng'ombe amekonda. Tunampeleka Sillo amenenepa kwa sababu ya shughuli alizofanya. Sasa wengine wanataka tuwafurahishe kwa sababu ya kipindi cha chaguzi, tumewasalimia, tumewawekea hela fulani kwenye kituo, wakapiga kampeni kwenye kituo. Sasa sisi tumekuwa madalali wa mazao. Kwa sababu ninachojua mazao, unamweka mtu unamwambia sasa nunua tebe, nunua gunia, nunua mbaazi, mimi nitakuja hapa. Sasa sisi tumefika mpaka kwenye hali hiyo, mpaka tunadalaliwa sasa weka hela hapa alafu watu tuwakute hapo watununue kama karanga sasa. Hii sio sawa mwenyekiti. Mwenyekiti wa chama nafikiri na katibu mmetusikia. Mtusaidie wengine kule tunahangaika kwamba sasa kama wewe unipendi, wewe Lucia wa ndevu kama unipendi na wewe haupo.
Madiwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, habari hizo zimeenea, madiwani wametishwa. Hata mimi mwenyekiti wa halmashauri nimetishwa, nikaambiwa kwa sababu sitaki kupokea cha mtu watanifuata Madunga na kuniwekea mgombea mpaka na hii nafasi ya mwenyekiti tutakuta huko tumuondoe. Sasa madiwani mnitetee kwa sababu ya msimamo wangu. Mwenyekiti, lakini hilo ulipokee.
Asante mwenyekiti kwa kuona hilo, na nafikiri wengine wameona hilo jambo.
Endelea.
Na mimi na Selina pale kwangu tunahangaika, wanasema wewe Simba Dume na Simba Jike tutawapoteza kwa sababu tutaka kuunga mkono. Sasa shida ya Mheshimiwa Selina anasema ile haki ya Mungu, ile siasa ya haki ya Mungu, 5 ni 5, 20 ni 20. Kwa hiyo tunahangaika, mtu anasema 20 20, 5 ni 5. Wao wanataka tulainishe ile siasa ya kusema eti nakupenda, alafu baadaye anasema sina kuchukia. Sasa sisi hatuwezi hiyo siasa. Sisi tunasema ile siasa ya haki ya Mungu. Sasa kuna wengine wanasema sasa unajua wewe ni jembe, wewe unapita ETS. Sasa sisi hatuwezi huko mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti, sasa mimi nikushukuru wewe na madiwani wenzangu, tumefanya kazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie jambo kidogo ambayo kidogo inahitaji tuliweke kama sehemu ya mkazo. Ni kweli tunavyosema kwamba tunanufaika na jitihada kubwa za Mheshimiwa mbunge wetu. Tunapotembea kule vijijini kwa sasa, mbunge huyu bado anaendelea kusumbuliwa na watu ambao hatuwajui. Kwanza mimi nasema simjui. Kule kijijini kwetu hela zinatumwa kila kukicha. Kama vyombo vya serikali vipo vinahitaji vikawachunguze wale watu, vile fedha wanazozitumia ni za kwao kweli au wamezitoa wapi? Sidhani mimi wala sitegemei mwanaume aliyefanya kazi kwa jasho anagawa hela kama karanga. Sijawahi kusikia design hiyo. Mtu aina sijawahi kuona duniani. Jamani, pesa zinatafuta kwa shida na kwa tabu. Haiwezekani ikafika mahali mtu anatoa tu hela, tuweka watu 10 anawatumia tu laki. Jamani, kuna kila sababu ya kuchunguza watu wengine, hizi hela wamezitoa wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina mengi. Naendelea kuwapongezeni pamoja na makamu wetu. Mwenyezi Mungu atatujalia. Ninaamini mwezi wa 11 tutaapishwa wote. Na siku hiyo tukiapishwa tunajua mwenyekiti tunaye, makamu tunaye. CCM oyee.
Wacha watu wahangaike. Watu ambao wako nje ya mfumo wa uendeshaji wa serikali wacha wahangaike. Hawajui nini ambacho kinafanyika ndani ya halmashauri. Anayejua kiatu kinabana, kiatu kiko saizi gani au kinafanya fanyaje ni mwenye kuvaa kiatu. Sisi tunamjua Sillo. Wacha watu waharibu pesa zao, mwenyekiti. Wacha watu waharibu pesa zao. Mimi nasema kabisa kutoka moyoni mwangu kwa dhati kabisa. Hivi kama mtu amefanya kazi nongo ya nini? Kama mtu kafanya kazi nongo ya nini? Kama mtu kateuliwa na rais ni shida ya nini? Kama mtu amebana na Ni kubwa. Leo tunazungumza Dareda zaidi ya shilingi milioni 600. Shule mpya ya kata. Shule mpya inajengwa ndani ya kata. Diwani wa Secheda yuko hapa, zaidi ya shilingi milioni 500 imejengwa sekondari mpya pale Secheda, pale Seche. Sarame imejengwa sekondari mpya, mwenyekiti hatukutaja hapa. Ni mabilioni kwa mabilioni. Anaye vituo vya afya zaidi ya 5, sitaki Mheshimiwa mwenyekiti, hatuna mambo ya kusema. Nikwambie, leo asubuhi nilikuwa nazungumza na diwani wa Bashine na madiwani wa tarafa ya Bashine juu wako hapa. Japo mimi diwani wa Dareda. Mheshimiwa mwenyekiti, wakati ndio maana nasema uzoefu una mahali pake kama diwani. Wakati tunaanza kilio, na mimi nimekusaidia hapo, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu kwa miaka 4. Wakati tunaanza halmashauri hii, Jovita alikuwa anavua joo pale, anasema inakuwaje? Bashine mtu akifariki anapelekwa hospitali ya Dareda kilomita za kutosha. Familia inaingia kwenye gharama ya kwenda kumleta marehemu Dareda, lakini kumrudisha wapi Bashine? Kwa sababu kanda ya Bashine utampeleka Haito au utamleta marehemu wapi? Dareda. Hivi leo tumejitengea mapato ya ndani mwenyekiti. Mapato ya ndani tumejitengea, tumekuna vichwa hapa, tumeongeza mapato kwa zaidi ya asilimia 243. Mimi nilikuwa nafanya mahesabu zaidi ya asilimia 243. Tumejenga kituo cha afya pale Bashine kwa haraka haraka ili kuokoa. Tumejenga mochwari. Leo wanapata huduma pale, japo tuombei watu afya. Kazi umefanya. Wakina mama leo wanakwenda kliniki katika vituo, katika zahanati zetu. Mtu anaenda kutoa mbolea, madiwani wa viti maalum wapo hapa. Pale kata ya Dareda zahanati ya Lekikoti. Kwenye vituo vya afya tulivyovitengeneza, mtu anaondoa mbolea, akiondoa mbolea anamtandika mtoto wake mgongoni, anakwenda kupimwa kilo pale kwenye kale ka kliniki, anakushukuru wewe mwenyekiti wa Babati. Kwa nini tusikurudishe? Kwa nini tusimrudishe Silo? Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nimekurudisha.
Ya maandiko, DPLO, watu wa manuzi, kada mbalimbali, idara zote, kwa kweli mmetutendea haki. Haki kweli. Nilikuwa tunajiuliza tu Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna neno zaidi ya kuambia neno la asante. Mimi ndani ya miaka 5 madarasa 32 nimejenga. Na kila mmoja ilikuwa tunaangalia na Mheshimiwa Galapo hapa ni watu kuanzia bilioni 1, bilioni 1, bilioni 1, 2, 3 na kadhalika. Fedha nyingi sana umetusimamia mwenyekiti. Na mapato ya ndani umetupatia fedha nyingi sana. Mungu akubariki sana. Sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe na mkurugenzi, wewe kama kaka yetu mkubwa, umetuongoza kisahihi sana sana sana. Na mimi nikuahidi bila unafiki, ninajua asilimia 90 mpaka 98, ikiwezekana 100 iko hapa. Bwana, sisi hatuna mwenyekiti mwingine, tunakupa zawadi kwa mwenyekiti. Huu si unafiki. Tena nataka nikuambie, tutaendesha kampeni ya kufa na kupona. Hatuhitaji mabadiliko kama kuna mafanikio.
Mimi nadhani hatutarajii sana kwamba nguvu nyingi zikapita, kwa sababu tunaenda kuomba kura kwa watu ili serikali iweze kuundwa na nyinyi mbaki kwenye nafasi yenu. Mkitumia madaraka vibaya, mimi nafikiri wananchi wakinuna kule watatuadhibu, hatutegemei hayo yakatokea. Mimi nafikiri kila mmoja akatekeleze wajibu wake kulingana na kanuni, taratibu na sheria inavyoelekeza. Baada ya kusema haya, mwenyekiti, bado tuendelee kuwatakia kila laheri madiwani wetu wote kama ambavyo 25 kwa kata na wale wa viti maalum mbele ya safari. Mimi nafikiri tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Nafasi hizi zinatolewa na Mungu. Mungu anajua kwa mwaka huu wa 2025 madiwani wangapi watachaguliwa. Kwa hiyo mimi nafikiri twendeni tuendelee kumwomba Mungu, tumweke Mungu mbele. Tupunguze migogoro kwenye maeneo yetu. Tukitoka hapa tusiende kuanzisha migogoro. Mimi nafikiri kwamba katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi iko wazi.
Sisi kama chama, wajibu wetu kwenye michakato, tunawahakikishia kwamba tutatenda wajibu wetu wa kikatiba bila kumwonea mtu, haki itatendeka. Baada ya kusema haya, niwatakie kila laheri. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema wote. Tukutane kwenye michakato. CCM safi! Asanteni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwapongeze kwa miaka 5 ambayo mmeifanyia kazi, kwa maana ya kwamba mmetimiza matakwa ya vitabu vyetu kwamba kwa muda wa miaka 5 yako mambo tunayaona tunashuhudia. Mwenyekiti alikuwa nanyi kwa muda mrefu, lakini mimi kwa muda mfupi ambao nimesoma haya ambayo nimeyaona hapa, nimeona kwamba kazi imefanyika, na nichukue fursa hii kusema kwamba kwa sababu leo ni mara ya mwisho na kwa sababu chama kimetangaza kutoa nafasi kutoa fomu kwa ajili ya wagombea kuanzia tarehe 28, mimi nawatakia kila la heri ili katika awamu nyingine Mungu atakavyopanga basi iwe vile ambavyo nimeona wengi wana kiu ya kile ambacho mmekiongea. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nitumie nafasi hii kupongeza Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Babati Vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tofauti kati ya jimbo ambalo lina mbunge na jimbo ambalo lina mbunge ambaye amepewa nafasi nyingine ya ziada. Kwa hiyo kupitia nafasi hiyo, kwa sababu kila mmoja alikuwa anasimama anaongea kwamba yako yaliyofanyika kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo tunampongeza na yeye siku ya mwisho kuvunja baraza, na kwa sababu pia yeye ni mheshimiwa diwani, na yeye namtakia kila la heri katika kipindi ambacho kinakuja kama mtendaji wa Chama cha Mapinduzi.